Kijiji cha Indonanyado kilichopo wilaya ya Monduli mkoani Arusha wamezungumzia shaka yao juu ya uchakavu wa jengo la shule ya msingi kijijini hapo ambalo huenda likaanguka na kusababisha maafa kwa wanafunzi wa shule hiyo kutokana na uchakavu. Taarifa kamili na Ramadhani Mvungi.
Shule ya Indonyanado iliyopo umbali wa kilomita 64 kutoka mji wa Monduli, iliyojengwa kwa udongo na mawe kwa nguvu za wanakijiji, pia inakabiliwa na ukosefu wa milango na madirisha, na hivyo wanafunzi kupata adha nyingine ya vumbi na baridi kali, hasa kipindi cha mvua. Wanakijiji hao wamesema kuwa hali mbaya ya miundombinu shuleni hapo imewafanya wazazi wengi kusita kuwapeleka watoto wao mashuleni, hivyo wameiomba serikali na mashirika binafsi kusaidia kutatua changamoto hizo.
Jenga miaka za nyuma tulijengea fito na sasa hivi inakaribia kuangukia watoto wetu. Akasema tuliojitahidi kwa nguvu za wananchi kujenga, sasa hivi matofali yanazidi kuanguka kulingana hatuna hata maji ya kuweza kuimarisha matofali yale ya kuweza kusimama katika uimara.
Mwenyekiti wa kijiji cha Indonyanado Malulu Kitete amesema kuwa licha ya changamoto za shule hiyo bado wanakabiliwa na tatizo la ukosefu wa nyumba bora za walimu pamoja na uhaba wa maji, jambo linalokwamisha maendeleo ya taaluma shuleni hapo.
Hapa ni hali ni ngumu sana. Ndio tukalilia kwa kampuni hii ya LPI kwamba tuje kusaidia, hatuna maji, walimu tunasumbua na sisi ndio tunawalipa walimu. Tuko hatarini hapa sana.
Mkurugenzi wa shirika lisilokuwa la kiserikali la wafugaji la Monduli Pastoralist Development Initiative MPDI, ambalo limekuwa likijihusisha na ujenzi na uboreshaji wa miundombinu ya shule wilayani humo, Loata Sanare ameeleza kusikitishwa na changamoto zinazoikabili shule hiyo, ambapo ameahidi shirika lake kufanya juhudi za haraka katika kuinusuru hali hiyo kabla haijaleta madhara kwa wanafunzi.
Tutajitahidi kuona ni nini cha kufanya, lakini nitoe tu changamoto kwa serikali yetu, halmashauri ya wilaya Monduli ione ni nini cha kuwasaidia wananchi hawa. Watoto kwa taarifa tulizozipata ni wanasoma, wakifika darasa la saba wanahamishwa, wanapeleka shule zingine. Kwa hiyo ni vizuri tukaona tuwasaidiaje hawa wananchi.
Changamoto za miundombinu katika maeneo ya wafugaji zinatajwa kama miongoni mwa vikwazo vinavyozorotesha jitihada za kuendeleza jamii hiyo, ambayo katika maeneo mengi suala la elimu ni kama halijapewa kipaumbele inavyostahili. Ramadhani Mvungi, Star TV Monduli, Arusha.